Shabash, ujambo mtazamaji na karibu katika Fataki na Mikiki bwana, tukiangazia yote hasa ambayo yameendelea kote viwanjani, tukianzia humu nchini na hata katika nje za nchi za kule bila shaka Afrika Mashariki, bara Afrika na hata kote duniani. Naitwa Davis Mberia na ndani ya muda wa lisali moja basi nitaweza kukualika moja kwa moja uweze kuungana nami gumzo la siku hii leo na kuuliza swali rahisi zaidi mtazamaji, na kuhusisha humu ndani, wewe kama shabiki wa ligi kuu ya soka Uingereza, je, taji hili tayari limeshakwenda ama ni City anaweza jikwaa katika mechi zilizosalia? Kuna kwamba Arsenali bwana anaweza kulitoa. Je, taji limeshakwenda ama bado kuna matumaini upande wa Arsenali kuweza kulitoa kwa mara ya kwanza tangu 2004? Sema nasi kwenye mitandao yote ya kijamii, tukianzia kule Twitter ni @EbruTVKenya, @DavisMberia, Facebook ni @EbruKE, @DavisMberia, alafu kuna nambari ya WhatsApp bwana, cheza na wewe bwana, funguka moyoni, niambie eti kunani maazimio, matamanio, eti matumaini ya mwana Arsenal yashakwisha na mwana Man City ambaye tayari ameshatinga pia katika fainali ya klabu bingwa bara Ulaya. Usisahau pia ananyemelea kuona kwamba anatetea taji la ligi kuu ya soka Uingereza. Nitafurahi sana kwenda kuweza kusoma jumbe zako, lakini moja kwa moja mtazamaji, wiki hii kulijaa mengi, kulishuhudiwa mengi hasa viwanjani. Tukizungumzia kote viwanjani, tuanzie humu nchini, kulikuwa na mechi bila shaka za ligi kuu, kukawepo maandalizi ya ligi ama kombe la FKF, pia kukawepo maandalizi ya vikosi tofauti ikiwemo Kenya Lionesses mtazamaji, na usisahau weekend nzima kuna mengi ambayo yatashuhudiwa yakiwemo bila shaka AT nusu fainali ya kombe la FKF sawia. Pia mtazamaji, kutashuhudiwa Kenya Lionesses vipusa hao wakilipiga kule Madagascar, lakini pia usisahau mtazamaji, eti weekend hii pia kuna ligi kuu ya soka Uingereza. Tumekuandalia hayo, lakini moja kwa moja tuanze kipindi chetu mtazamaji, tunaanzia katika himaya ya vipusa wa Kenya Lionesses mtazamaji, kwani basi wanashiriki na kusaka nafasi ama tiketi ya kutoa katika kombe la dunia, na tayari sasa hivi wapo kule Madagascar kwa ajili tu ya pambano la kinadada la raga mtazamaji, la bila shaka kule Madagascar ambalo tayari limeshaanza, lilianza hapo jana mtazamaji, mechi yao ya kwanza wakipiga dhidi ya wenyeji. Baada ya pale basi tutakuwa tunashuhudia wakiweza kupambana bila shaka na Afrika Kusini, lakini kabla tu ya kuondoka tuliweza kumshuhudia kocha Mwenje ambaye ni kocha msimamizi wa kikosi cha Kenya Lionesses cha raga sawia pia na wachezaji wakizungumza kuhusiana na maandalizi yao kwa ajili ya mashindano haya. Tuwasikize alafu tuzungumzie bila shaka tiketi hiyo ya wana Kenya Lionesses.
We have never been as ready as we are right now. We've worked hard, worked on our previous mistakes, and now we're going ahead prepared.
The team has been training, as has been stated, for quite a while, and we appreciate the fact that we've had consistency. We had a good spell of a long preparation for the games in Uganda, which was the foundations of the selection of this team. So our preparation and the support we got enabled us to be able to pick a side that has consistency and now is starting to gel. We're looking at a future which is a realistic one, where we'll have many games to play when we qualify to the next level, because we have that belief in us, we have that confidence and the work that we have put.
Bila shaka ikumbuke kwamba hawa vipusa wa Kenya Lionesses waliweza kujikatia nafasi kuweza kushiriki mashindano haya baada tu ya ushindi wao unaokumbuka kule Uganda. Mtazamaji, kila laheri wakati wanatuwakilisha chini ya kocha bila shaka pale Mwanja akiweza kuzungumza kwamba wana matumaini riboribo kwa ajili tu ya pale mashindano hayo. Mtazamaji, basi tuangazie mashindano mengine ambayo sawia pia ni ya raga.
Tuangazie raga bila shaka ya Great Rift Valley. Mashindano haya ya raga basi yanatarajiwa sasa kurejea, ni wachezaji 10 kila upande, mashindano ambayo yataweza kuandaliwa tarehe 29 na tarehe 30 mwaka huu Aprili, mtazamaji, kuanzia Mei kunradhi, mwezi huu mtazamaji, katika uga wa michezo wa Nakuru Athletic Club mtazamaji, ambao upo katika kaunti ya Nakuru. Baadhi ya vilabu ambavyo vinatarajiwa kushiriki humu ndani ni Menengai Oilers na wale Nakuru ambao ni mabingwa watetezi Menengai Oilers kunradhi, Nakuru All Stars, Queens Nondies, Impala Saracens, Western Bullies, KCB, Kisumu RFC, Black Blood ya chuo kikuu cha KU, Western Bulls na Masinde Muliro mtazamaji University watakuwemo humu ndani. Kuna basi wanakitambariza mtazamaji katika mashindano haya makubwa ambayo tayari yatakuwa yanaandaliwa mtazamaji. Kumbuka kwamba msimu uliopita tuliweza kushuhudia ama makala yaliyopita tuliweza kushuhudia Menengai Oilers wakiweza kuwazaba kaka Homeboys mtazamaji pale alama 10-5, kuna kwamba wanaibuka mabingwa katika fainali ya mwaka 2019 mtazamaji, huku KCB wakiweza kuwazaba wana Black Blood ya chuo kikuu cha pale Kenyatta alama 17-5, kuona kwamba wananyakua nafasi ya tatu mtazamaji. Musto aliweza kumaliza wakati huo 2019 katika nafasi ya tano baada ya kutoa ushindi wa 33-10 dhidi ya Strathmore Leos mtazamaji, huku nao Nakuru wakiweza kutoa ubingwa mtazamaji, baada tu ya kuwazaba Egerton Wasp mtazamaji, kuweza kumaliza pale mtazamaji. Lakini pakubwa tuweze tu kusikiza waandalizi wa mashindano haya ya bila shaka mwaka huu wanazungumziaje, manake mara ya mwisho ilikuwa mwaka 2019. Hapa katikati wameweza kujiandaa vipi kuona kwamba mashabiki wa raga wanaingia katika mji wa Las Vegas wanavyouita wale wahuni pale mitaani, itakuwa kwaje? Wacha tuwasikize.
In South Africa. We're just continuing out of the 3 games that we've played in South Africa. So it's part of the process and the rebuilding phase that we've been going through since last year and last season. So we're just continuing where we left off. We had a very big schedule down in SA, very hard, but a very good learning curve.
We call upon every Kenyan to come and support our great team that will be playing against Zimbabwe on Saturday, and also to see what Nakuru County has to offer. The Nakuru County is a county of unlimited opportunities, and for the sports sector.
We have never been.
Basi mtazamaji, ndiyo mashindano hayo ya Great Rift Valley ambayo yanarejea wikendi hii. Una sababu bwana yapi ya kubweka pale nyumbani? Basi tukutane kule Nakuru kwa ajili ya mashindano hayo makubwa, na pia ataweza kufanikisha utambuzi wa vipaji tofauti tofauti vya raga nchini, kuna kwamba vinajiunga na timu hasa ya taifa. Ukizungumzia timu ya taifa basi ni Kenya Shujaa na Kenya Simba sawia pia mtazamaji, na pale Chipu wale machipukizi mtazamaji wa timu ya taifa basi ya raga. Kumbuka kwamba pia kando tu timu ya taifa ya raga Kenya Shujaa weekend hii wanakipiga vilivyo, mara hii ikiwa mkondo wa mwisho mtazamaji wa raga wachezaji 7 kila upande duniani. Shujaa watakuwa na kitambariza kule London, Uingereza katika mkondo huu wa mwisho mtazamaji, wakitamania kwamba ama wakitumai kwamba wataweza kutoa ushindi na hata kujiondoa katika eneo la kushuka daraja, wakiwa sasa hivi wanashikilia nafasi ya 13. Hata hivyo kitakuwa kibarua kigumu kwao, manake watakuwa wanapambana dhidi ya Uruguay mtazamaji, Australia, Canada mtazamaji, na humu ndani na sawia pia Uhispania mtazamaji, wote ambao wanatarajia pia nao kuweza kutoa ushindi. Tuliweza kumsikiza hapo awali kocha Damian McGrath akisema kwamba basi anahitaji muda zaidi kuona kwamba kikosi chake kipo sawa, lakini msimu huu haujakuwa mzuri zaidi. Kumbuka kwamba basi katika mkondo uliopita wa Toulouse kule Ufaransa tuliweza kushuhudia wana Kenya Shujaa wakitoa alama moja tu pekee, matokeo ambayo Kuridhisha zaidi kwa timu kama hii ya taifa, bila shaka ya wachezaji saba kila upande. Kenya Shujaa, kila la heri wakati mnapambana vilivyo. Kuna mechi ambazo hasa zinapigwa wikendi hii, mtazamaji.